Tunakwenda kuwa na kongamano kubwa la kikanda kwa lengo la kukusanya maoni kama sehemu ya maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Nitaeleza kwa kina hapo baadaye. Lakini la pili, tunakutana hapa kwa kupitia kwenu, kwa sababu dira bila umma wa Tanzania kuielewa, dira inakuwa haijajitosheleza. Kwa hiyo hii ni sehemu pia ya kuendeleza uelewa wa umma kuhusiana na Dira 2050. Kwa hiyo tunategemea kupitia kwenu, basi pamoja na kongamano ambalo linaenda kufanyika hapa Mwanza, tunatarajia kwamba mtatusaidia pia kuendelea kufikisha ujumbe wa maandalizi ya Dira 2050. Kwa kweli kama nilivyosema, malengo haya au ushiriki wa umma unaweza usifanikiwe bila nyinyi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kupitia kwenu ujumbe huu utafika kwa Watanzania wengi, sio tu wa Mwanza, lakini bali wale waliozunguka nchi nzima na hata walio nje ya Tanzania kwa maana ya diaspora. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tarehe 9 Disemba mwaka jana 2023, nchi yetu ikiwa inaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua zoezi la ushirikishwaji wadau na ukusanyaji wa maoni kupitia mkutano wa kwanza wa kitaifa wa Dira ya Taifa uliofanyika pale Dodoma. Hii inatokana na ukweli kwamba dira tuliyokuwa nayo ya 2025 inakwenda ukingoni kufikia Juni 2025 mwakani. Kutokana na mafanikio na mafunzo yaliyotokana na Dira 2025, serikali ikaona ni wajibu kujipanga kwa miaka mingine 25 ijayo, kwa maana kuwa na Mheshimiwa Rais alisema usipojipanga utapangwa au utapangiwa na wengineo. Sasa kwa kuwa Tanzania ni Watanzania wote, dira inachukua mtazamo wa makubaliano ya aina ya maendeleo ambayo Watanzania tunataka kufikia mwaka 2050. Kufanikisha hili, ni lazima zoezi la uandaaji liwe shirikishi kwa namna mbalimbali ili wananchi wengi hasa vijana na makundi mengine maalum waweze kutoa mawazo na maoni yao, ili itakapofika mwaka 2050 kwa wale Mwenyezi Mungu atakaowezesha kuwepo, waseme dira hii ni ya kwetu.
Hodi Mwanza, hodi kanda ya Ziwa. Na kusalimuni katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tunashukuru sana kwa mahudhurio yenu na tunamshukuru msemaji mkuu wa serikali kwa utangulizi aliyoutoa. Amefanya wajibu wetu sisi kuwa mdogo sana, kwani umeongea kwa ufasaha mkubwa na kwa kina. Kama alivyosema, tupo hapa na wenzangu ambao ni wajumbe wa Tume Kuu ya Kitaalamu ya Taifa ya kuandaa dira ya miaka 25 kuanzia mwakani kuelekea mwaka 2050. Kwa kifupi inaitwa Dira 2050, lakini ni dira ya kutuvusha kutoka Juni mwakani ambapo dira yetu iliyotumika miaka 25 inaendelea kutumika na kukamilika. Sasa kama alivyosema, tumeanza kazi hii mara baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua timu hii katika mjadala ule wa tarehe 9 Disemba mwaka jana. Katika pita pita yetu huko tumeulizwa, lakini msemaji ameeleza vizuri dira ni nini hasa. Tuko hapa katika kanda ya Ziwa, tumepita maeneo mengi. Wamepita wenzangu huko Bukombe, Chato, Geita, Ukerewe, maeneo Bukoba, maeneo mengi, lakini katika kanda hii ya Ziwa. Sasa dira ni nini? Dira ni chombo mahsusi, tunaweza tukakita chombo kwa maana hiyo, na nyie waandishi mnafahamu vizuri, ni chombo mahsusi kinachotumika kutoa mwelekeo wa nchi hususan katika maendeleo. Kwa hiyo umuhimu wa dira uko pale kwamba nchi yetu Itakuwa imejiwekea mwelekeo fulani. Na hii haitakuwa mara ya kwanza toka tupate uhuru, tumekuwa na mipango mbalimbali ya maendeleo, tumekuwa na dira na tumekuwa katika kipindi hiki kinachokwisha cha miaka 25, tumekuwa na dira hii ya upeo wa miaka 25 ambayo kama nilivyosema inakamilika mwakani. Sasa kwa kutambua hilo, serikali imeingia katika utaratibu huu wa maandalizi ya dira, na sasa tunaangalia miaka 25 kuelekea 2050. Dira inayokamilika imetuvusha, imetuwezesha kupiga hatua kubwa katika sekta mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu. Kwenye elimu tunaona, mimi nilipokuwa ni msichana mdogo nikisoma katika shule ya msingi, naona kuna tofauti kubwa sana na sasa shule zimekuwa nyingi, udahili umekuwa mkubwa na uelewa pia umekuwa mkubwa. Tumeona katika sekta ya afya maendeleo makubwa, miundombinu, kilimo, maji na sekta nyingine tumekuwa na maendeleo makubwa. Sasa tunao msingi madhubuti wa kujipanga zaidi kwa ajili ya miaka 25 inayokuja.